Ni habari njema na furaha zaidi kwa Watanzania na Afrika kwa ujumla baada ya Dr. Faustine Ndugulile kushinda nafasi ya kurugenzi mkuu katika shirika la afya duniani WHO kanda ya Afrika kwa kuibuka na ushindi mnono dhidi ya wagombea wenza. Katika kikao cha 74 kilichofanyika Brazzaville nchini Congo tarehe 29 Agosti mwaka 2024, Dr. Faustine Ndugulile alishinda kwa kishindo kwa kura 25 kati ya kura 46 za wajumbe waliohudhuria kikao hicho na kuwa Mtanzania wa kwanza kushika nafasi hiyo ndani ya shirika la WHO, ambapo atashikilia nafasi hiyo kwa miaka 5 kama ilivyokuwa kwa mtangulizi wake Matshidiso Moeti kutokea Botswana. Huyu ni daktari aliamua kuwatumikia Watanzania katika nyanja ya kisiasa. Alizaliwa tarehe 31 Machi mwaka 1969 na kupata elimu ya juu katika chuo cha University of Western Cape, na baadaye mwaka 1979 alipata nafasi ya shahada ya udaktari wa madawa katika chuo cha Dar es Salaam na kupata tena uzamili katika taaluma ya microbiolojia na chanjo mnamo mwaka 2001. Aliingia bungeni mwaka 2010 kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM akiwa kama mbunge wa jimbo la Kigamboni na baadaye kuteuliwa kama naibu waziri wa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto mwaka 2017 chini ya uongozi hayati John Pombe Magufuli alikuwa rais wa awamu ya sita wa Tanzania. Na ilipofika mwaka 2020 akawa waziri wa kwanza katika wizara mpya ya mawasiliano ICT chini ya utawala wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Watanzania wakiongozwa na raia namba moja Rais Samia Suluhu Hassan wametuma pongezi zao kwa ushindi huo wa kuiheshimisha Tanzania, huku matumaini yakiwa ni makubwa kwamba sasa changamoto za kiafya zitakwenda kupata utatuzi wa haraka zaidi. Hii ni News Update Media.
Imagine an Africa where every individual
I believe technology can be used to improve health services delivery. I plan to promote the use of innovation and technology in Africa in order to optimize health services and improve quality of life. Nurturing regional collaboration and building strong alliances.
Is